Ukijaribu kuangalia hii maeneo ya ukanda huu wa Mufindi, tunasema hii Mufindi ya chini, asilimia kubwa wengi walikuwa hawalimi viazi. Kwa wakati mradi unaanza huu, watu walikuwa hawajui hata viazi vinalimwaje. Lakini sisi kama mradi tuliweza kuwapa mbinu bora za kuweza kuzalisha kiazi. Na mpaka saizi wanaamini sasa kwa macho yao kwamba kiazi kinakubalika katika ukanda wao. Zamani walikuwa wanaamini ya kwamba Mufindi ya juu ndio ilikuwa inafaa kwa kiazi, lakini kumbe sivyo. Kwa kila kitu tunasema kwamba kila zao linahitaji utafiti na lifanyike kiuhalisia.
Ilikuwa inasadikika kwamba ukanda huu wa Sadani kuna joto na viazi haviwezekani. Lakini walipokuja hawa wa CARE walikuja wakapima ardhi, wakatuhakikishia kwamba inawezekana, wakatuletea na mbegu. Zamani watu walikuwa wanasafiri mpaka Mafinga ndio wakapate viazi. Sasa hizi viazi hapa hapa wanatoka Ukelemi, Uyela, wanatoka Kibada, hivi ni vijiji vya jirani, lakini wote wanatafuta viazi wanakuja hapa. Soko ya, tena ni soko la ndani lipo linapatikana, liko vizuri sana.
Mashamba ya darasa ni moja ya mbinu ambazo zinatumiwa na maafisa ugani kufikisha huduma za ugani. Kwa hiyo tunasema ili huduma ya ugani iweze kukamilika ni pale ambako mkulima anaweza kuchukua ile elimu inatolewa pale, alafu aweze kuifanyia kwa vitendo. Sasa huduma hizi ziko za aina nyingi nyingi sana. Moja ikiwa ni haya mashamba darasa ambayo tunayaona kama ambavyo tuko shambani leo tunavyoona, lakini mengine yanafanyika kama hivi hivi kwenye kupitia maonesho mbalimbali, yakiwa maonesho ya Nane Nane, lakini muda mwingine tunafanya kama kutembeza wakulima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan pale ambako kuna wakulima wamefanya vizuri zaidi, tunachukua hao ambao hawajafanya vizuri zaidi tunapeleka kwenye sehemu ambayo watu wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo zote inakuwa ni sehemu ya kumfundisha mkulima kuona namna gani anaweza kufaidika kutokana na hizi shughuli zake ambazo anazifanya kila siku.
Uhitaji umeongezeka sana kwa sababu zao la viazi ni zao ambalo ni la muda mfupi, linampatia mkulima kipato kwa muda mfupi. Baada ya miezi 3 tu akipanda, anaweza akavuna na akapata kipato kikubwa ambacho anaweza kumaliza kutumia kwenye mahitaji yake mengi na kumaliza matatizo yake. Na pia lina kipato kikubwa. Kwa mfano, mkulima akitumia mbegu bora pamoja na pembejeo zinazotakiwa, ana uwezo wa kupata gunia kuanzia 120 hadi 160 kutoka kwenye hekari moja.
Waomba CARE na WWF wasichoke. Sisi ni kama watoto wao kwa sababu wametupa elimu. Yaani tulikuwa tunalima hata kupima kwenye vipimo tulikuwa hatujui kabisa. Ina maana baada ya kupewa mafunzo tumeanza kulima kilimo cha kisasa. Na kabla hatujapewa haya mafunzo tulikuwa tunashindwa, yani tulikuwa hatupati kipato ambacho kina tija. Lakini baada ya mafunzo tumepata nini? Tunapata mazao ya kutosha.
Ushauri wangu kwa watu wa Mufindi, nilikuwa na washauri kwa kibiashara zaidi, ila ajikamue kimaisha ili aweze kutoka alipokuwa. Ajitahidi kulima aina zote, ila akilima Sagita au Obama ajitahidi kulima kuanzia eka moja kwenda mbele, angalau hata wanapokuja wale wanunuzi wakubwa wa kutoka masoko makubwa kuanzia Iringa mjini, Dodoma, Dar es Salaam, wenzetu wanachukua kwa wingi. Dalala kija yeye habebi mzigo mdogo ambao unaishia gunia 80 au toyo.
Wadau kwa ujumla wake wanakuja kuishika mkono serikali. Muda mwingine serikali inakuwa haiwezi kufika, inatamani kufika maeneo yote, lakini kutokana na upungufu wa rasilimali inashindwa kufika maeneo yote. Sasa wakija wadau wanatuongezea nguvu ili tuweze kufikia kwa ukaribu zaidi wale wakulima au wale wananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumeshaanza kuona Mheshimiwa Rais ameshaonyesha nia ya dhati ya kutaka kufanya kwa karibu sana mashirika haya au na wadau hawa, na tumeona kabisa baadhi ya sheria zimekuwa zikifanywa marekebisho hapa na pale, lakini tumeweza kuona kuna baadhi ya kodi zimekuwa zikifutwa futwa. Lengo lote ni kuweka mazingira ambayo ni mazuri ili hao wadau waweze kufika Tanzania na Iringa kwa ujumla wake na waweze kufanya vizuri kama ambavyo Tanzania inafikiria kufika.